Na vikao na ajenda za shetani alizoketi baada tu ya kufukuzwa kutoka kule mbinguni. Biblia ilionyesha katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 ilionyesha ni jinsi gani ambavyo adui alivyofukuzwa kutoka kule juu mbinguni. Alikuja na hasira, alikuja na mikakati mingi juu ya kurubuni watoto wa Mungu na kuondoa sura takatifu ya Mungu, kuondoa sura takatifu ya Mungu. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo tayari alianza na ajenda zake kwa ajili ya kuua sura, muonekano wa watakatifu. Tuliona jinsi ambavyo watu leo katika ulimwengu wa leo hawafanani na wale ambao wanatarajiwa kuja kuchukuliwa kupelekwa mbinguni. Sura ya kanisa la leo halifanani kama wacha Mungu. Leo kanisa la leo asilimia kubwa ukiwaangalia waimbaji utagundua kwamba wanafanana mionekano yao na watu ambao wanaimba katika ulimwengu huko. Tuligundua kwamba watumishi wengi leo ukiwaangalia hivi wanafanana kana kwamba ni watumishi wanaofanya kazi katika taasisi za kidunia. Tuliona kwamba sura ya kanisa, tabia ya kanisa imepotea. Maana yake ukitoka nje ya dunia ama ukaenda kwenye disco, watu wanavyovaa, watu wanavyoenenda, watu wanavyoonekana, vyote utavikuta kanisani leo. Na ndiyo ilikuwa ni ajenda kubwa ya shetani kuhakikisha kwamba watu wanapoteza sura ya Mungu, wanapoteza mfano wa Mungu, wanapoteza muonekano wa kimungu mtakatifu. Kwa hiyo tuligundua hivi kwamba zilikuwa ni ajenda nzito ambazo zilikuwa zinalenga kwa watu wa Mungu ndani ya kanisa, na tukaona kwa jambo hili kwamba shetani aliweka mkakati. Mkakati wa kwanza akatengeneza hoja